Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila ambapo tunakuletea video mpya. Leo nataka nikwambie kuhusiana na movie ya The Killer, movie mpya, sio movie ambayo imeongelewa sana, lakini moja kati ya movie kali sana ikiwa wewe ni mpenzi wa movie zile za action ama mapigano. Hii ni moja kati ya movie ambazo hutakiwi kuzikosa. Ni movie ambayo ya Kifaransa na imetoka mwaka huu 2024, na humu ndani muhusika mkuu ni Nathaniel Emmanuel. Najua jina hili litakuchanganya, lakini mwanadada huyu utakuwa umemwona kwenye movie kama The Fast and Furious. Utamwona mwanadada huyu Nathaniel Emmanuel jina lake halisi, lakini humu ndani amecheza kwa kutumia jina la Z. Yeye bwana ni mwanadada ambaye anafanya kazi kwa jamaa ambaye anaitwa Jax. Huyu Jax ni mkuu wa genge la uhalifu katika mji wa Paris, lakini Jax huyu yeye ana msaidizi wake wa karibu sana ambaye huyu jamaa anaitwa Finn, ambaye anajulikana kwa ustadi wake na uwezo wake kufanya kazi za hatari bila kushindwa. Finn ndiye anayemtoa Z kutoka kwenye maisha ya giza ambayo yalikuwa yamejaa dhuluma za kimwili, utumiaji wa madawa za kulevya na kuishi mitaani. Kwa hiyo akamtoa huko, akamtengeneza na kumfanya kuwa muuaji hatari sana. Hatuelezwi hadithi hiyo kwa undani, lakini ipo ni kipande kidogo ambacho unaelezewa namna ambavyo Finn alimfanya Z kuwa muuaji. Mambo yanabadilika pale ambapo Z anapofanikiwa kuua genge la wezi, lakini anamwacha mwimbaji wa baa akiwa hai. Mwimbaji huyu ambaye alikuwa akitumbuiza kwenye ile baa anapata upofu wa ghafla katika mapigano, wakati Z ametumwa kazi ya kwenda kuua genge la wezi ambalo lilifanya wizi wa madawa ya kulevya kwa moja ya wahalifu hatari sana kwenye jiji la Paris. Lakini Z sasa shida inakuja ni kwamba kwenye kile chumba aliambiwa amuue kila mtu, lakini yeye akashindwa kumuua yule mwanadada kutokana na sababu moja ama mbili, kumuonea huruma, lakini pia kutokana na matukio mengi ya uhalifu ambayo amewahi kuyafanya. Ikatokea akashindwa kumuua yule dada, na badala yake walipotumwa watu mwingine kumuua, yeye akawa anamprotect yule dada, na hiyo ndio ikawa shida kubwa. Na sasa Z akawa chini ya mawindo makali kutoka kwenye genge la wahalifu kutoka katika mji wa Paris, lakini pia akiwindwa na polisi na hasa inspector ambaye anafahamika kwa jina la Omar Sy. Mwamba huyu tumemwona kwenye series ile ya Lupin, lakini humu anacheza kama moja ya mainspekta wahalifu. Kwa hiyo Z anaingia kwenye janga la kutafutwa na jeshi la polisi, lakini pia kutafutwa na genge la wahalifu ambalo lilimpa ajira kumuua yule mwanadada. Kwa nini ameshindwa kumuua yule mwanadada na asili gani? Yote utafahamu ikiwa utapata kutazama movie hii ya The Killer ambayo imetoka kwa mwaka huu 2024. Mimi nikwambie tu kwamba hautajutia muda wako kucheki hii movie. Bwana, mimi naitwa Raul, hakikisha umesubscribe channel yangu hii ya YouTube tuendelee kupata mambo mbalimbali. Hapa utapata makala za teknolojia na nitakupa review za movie mbalimbali na mambo mengine utapata hapa. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele na utaendelea kupata taarifa kutoka kwangu. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.